Kando yangu ni afisa uhusiano wa hospitali hii ya rufaa ya mkoa wa Mbeya, Agre Mwaijande. Nipo naye na ameita waandishi wa habari leo kueleza suala la huduma ya CT scan katika eneo hili la mkoa wa Mbeya. Una lipi la kuambia wananchi?
Ndio ndugu mwandishi wa habari, ndugu wananchi, kwanza tunao furaha kubwa sana kwa ajili ya hii mashine kubwa ambayo imekuja CT scan, ambao kwa mkoa wa Mbeya ndio sasa tumeenda kupata suluhu, ambao tumepunguza ule mzigo wa wagonjwa kwenda Muhimbili, kwenda wapi. Kwa ile gharama ya kusafiri kupata hiyo huduma mbali, sasa huduma imesogezwa karibu yetu. Kwa wilaya zote za mkoa wa Mbeya, zahanati na vituo vya afya na hospitali binafsi, tunawakaribisha sasa kuja kwa ajili ya kufanya uchunguzi kwa kupitia mashine hii ya kidigitali na mashine ambayo ni murua ya digital x-ray zipo zinapatikana.
Kwa lugha rahisi wananchi wanataka kufahamu CT scan ni nini?
CT scan ni mashine ambayo inafanya uchunguzi wa picha au mionzi tuseme. Ile zamani ilikuwa inatumika kama x-ray, lakini hii sasa iko modern, yani imeboreshwa zaidi ya ile ya zamani. Hii inachunguza zaidi hata vitu vya ndani kabisa, ajali, ubongo na nini. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho kiko advanced kuliko kile cha awali. Zamani hospitali ya Rufaa Mkoa wa Mbeya ilikuwa na huduma tuseme ile ya wagonjwa wa nje OPD. Lakini sasa hivi tunavyozungumza, kwa serikali ilivyoiwezesha, sasa hivi tunazungumzia huduma ya wagonjwa wa dharura, lakini tunazungumzia huduma ya viungo, manake mazoezi, ambazo zote zilikuwa hazifanyiki, lakini zile huduma za vipimo maabara, lakini upasuaji mkubwa na mdogo sasa hivi unafanyika. Hapa ambapo tupo hapa ni sehemu ya mojawapo ya wodi ambazo zinakuwa ni sehemu ya nini, ya upasuaji mkubwa. Kwa hapa tuna daktari bingwa ambao zamani hawakuwepo, lakini sasa tuna daktari bingwa wa mifupa, daktari bingwa wa watoto, daktari bingwa wa kina mama, daktari bingwa wa magonjwa ya dharura. Haya yote ni maboresho ambayo wananchi wanaenda kupata faida, watu wa Mbeya. Kwa hiyo ni fursa hii kuitumia hii hospitali ya Rufaa Mkoa wa Mbeya kwa ajili ya kufanya uchunguzi na kuweza kupata majawabu ya shida za magonjwa yao.
Baada ya kuzungumza na afisa uhusiano wa hospitali hii, kando yangu ni Christina Mwagike. Anajitambulisha yeye ni nani na nini kinachofanyika katika eneo hili. Karibu.
Kwa majina yangu naitwa Christina Mwagike, ni mkuu wa kitengo cha idara ya radiolojia katika hospitali ya Rufaa Mkoa wa Mbeya. Kilichofanyika leo ni kuwahabarisha wananchi wa mkoa wa Mbeya kwa ujumla wake juu ya huduma yetu mpya ambayo imeongezeka katika hospitali yetu ya Rufaa ya Mkoa wa Mbeya. Huduma ya mashine ya vipimo kupitia mashine ya CT scan. Kwa ujumla, wananchi wa jiji wa mkoa wa Mbeya watanufaika na huduma hii ikiwa ni pamoja na wilaya zake 7 ambazo ni Mbeya mjini, Mbeya vijijini, Rungwe, Kyela, Chunya, Mbarali na Kyela. Kwa hiyo tunatamani sana kuona wananchi wote wanaotoka katika wilaya hizi wanakuja hapa kupata huduma hii na si kwenda sehemu nyingine kama ambavyo walikuwa wakifanya hapo zamani, kwenda mbali kidogo na hapa. Kwa hiyo tunawaalika madaktari kutoka hospitali za wilaya, kutoka zahanati na hospitali za binafsi, wagonjwa wao wanaokuwa na uhitaji na kipimo hiki basi waje wapate kipimo hichi hapa kwa gharama nafuu kuliko kutumia gharama kubwa ya kusafiri kwenda mbali.
Mgonjwa akiingia katika mashine hii anatumia dakika ngapi ili kupata huduma?
Mgonjwa akiingia katika mashine ile anatumia dakika 5 mpaka 10 ili awe amekamilisha kipimo chake.
Ni utofauti gani kati ya CT scan na X-ray? Watu wengi wamezoea kusikia X-ray ndio kipimo cha mambo haya.
Utofauti ni kwamba mashine ya CT scan yenyewe inafanya uchunguzi wa ndani na mashine ya X-ray ya kawaida inafanya uchunguzi, ninaweza nikasema ni uchunguzi wa nje kwa kufafanua angalau watu waweze kuelewa. Maanake CT scan inaenda kuangalia ndani, yaani nikipima kichwa, maanake inaenda kuangalia ndani kule kwenye ubongo kuna shida gani. Lakini nikifanya X-ray nitaangalia tu lile fuvu lina changamoto gani.
CT scan ni kipimo kinachochunguza masuala ya ndani kabisa, ikiwemo ndani ya fuvu la mwanadamu.
Naam, majina yangu ni Aggrey Davis Chungu, ni katibu wa afya hospitali ya Rufaa Mkoa wa Mbeya.
Wananchi wanataka kufahamu nini kinaendelea katika hospitali hii.
Naam, kwanza tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuboresha na kuimarisha mifumo ya afya, yaani vituo vya utoaji huduma za afya kwa wananchi Tanzania. Na hospitali yetu hadi sasa naweza nikasema imekuwa kufikia mbali Kiwango cha kuanza kutoa matibabu ya zaidi kwa maana ya vipimo advanced. Kwa mfano sasa tupo kwenye jengo la CT SCAN ambalo si muda mrefu tangu kukamilika kwake, serikali imeleta mitambo hii kwa ajili ya kufanya vipimo ambavyo tunaita ni advanced investigations zinafanyika CT SCAN.
Ameeleza hii ni advanced, yani ni kipimo cha juu kabisa kitaalamu. Huyu ni katibu wa hospitali hii ya rufaa ya mkoa wa Mbeya, na zaidi zaidi wananchi wote wanakaribishwa katika kupata huduma katika eneo hili la hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya. Gordon Kalulunga, Nyikani Leo, Mbeya. Asante sana.
Asante sana, karibuni.